Mapema umefika mitaa ya Msimbazi kwa ajili
Ndio tunaposhinda kwa sababu ndo sehemu yetu ya usimba Simba. Kwa hiyo kufika eneo kama hili la Msimbazi ni kawaida.
Baba, pengine tuambie maandalizi kuelekea Simba Day mpaka sasa hivi yako vipi kwako binafsi?
Maandalizi ni mazuri. Unajua Simba kukiwa na jambo lake basi jambo lazima lihit, liwe jambo kubwa sana. Umeona? Ndio maana unaona wenzetu wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwa sababu hawajazoea kuwa na jambo hilo. La kwanza tunakuja labda wakati tunaelekea kuzindua jezi Mikumi Morogoro. Naniu viongozi waliandaa tiketi kama 250 hivi. Sawa? Wakategemea mashabiki 250 tutaongozana kwenda nao Morogoro. Lakini haikuwa hivyo. Walijaa watu zaidi ya 5,000 na nyie mashahidi. Mwisho wa siku wakatukanwa na nini, lakini kiukweli tiketi hazikutosha kwa sababu ni jambo la Simba. Ukiangalia ukija awamu ya pili zimezinduliwa jezi, unaangalia humu mnaona wenyewe mashuhuda. Kweupe kweupe kabisa. Jezi ya Simba sasa hivi imekuwa ghali kweli kweli kama dhahabu. Si umeona zilizobakia? Lakini unaangalia nyeupe hakuna, nini hakuna, na watu mzigo umekuja karibuni jezi 700,000 800,000, lakini wana Simba wote wamemaliza, wanasubiria awamu nyingine. Lakini unaangalia jezi ya aina gani? Jezi imependeza, MZARAMO wa Simba ukimwangalia kanoga, unaona hiyo kapelo, lakini unaangalia na jezi imenoga.
Umevaa jezi ya blue.
Kwa hiyo na watu bado wanakuja hapa, ndo wa mikoani hawajafika. Sasa wakija na wa mikoani sio mchezo. Nikwambie kabisa leo mpaka saa 6:30 Simba tutamaliza tiketi zetu. Lakini ukiangalia uko chini utaona jezi za kinyonga, za kinyonga zimejaa tu zinagalauka.
Jezi za timu gani hizo za kinyonga?
Za kinyonga mkipika utaona za rangi tofauti tofauti, nyeupe, unjano, nyeusi. Kinyonga kila akikuangalia wewe anabadilisha rangi. Kwa hiyo zile za kinyonga ukipita huko utaona zimejaa sana. Kote kote zimejaa. Lakini leo hii hao mashabiki wa Simba waliokuwa humu ndani wakikosa jezi hapa Sunderland saizi yao, wakishuka chini huko waulize wananunua shilingi ngapi, utaambiwa 70,000, 75, 80. Na hii yote kutokana na wana Simba wanachelewa. Lakini angalia tiketi za sasa hivi tayari VIPA tulishamaliza ndani ya siku mbili tu, lakini Platinum ndo siku ile ile moja. VIPB sasa hivi ndo bado sijui iko kama kwenye 98%, bado 2% tu VIPB ishe. Mzunguko ule zimeisha, machungwa iko juu, lakini na VIPC ndo inamalizikia. Kwa hiyo jambo la Simba, yani tukiambiwa kwamba mashabiki wa Simba tulipata ile tuzo, basi tuna haki ya kupata ile tuzo kwa sababu mashabiki wanajitoa sana, mashabiki wanajitoa sana.
MZARAMO, wiki kadhaa nyuma ama majuma kadhaa nyuma tuliona mtani wenu akiweka mabango sehemu tofauti tofauti na ikaonekana kama mnadai kwamba ni ushamba, lakini siku ya leo tumeshuhudia hapa Msimbazi mnyama Simba ameweka bango la ubaya ubwela.
Ile lazima iwekwe. Ubaya ubwela sasa hivi ndio kauli mbiu. Wallahi wa billahi wa tallahi. Nazungumza nikiwa Muislamu. Nimepita rangi tatu pale, naona mtu miogo miogo miogo, ubaya ubwela, ubaya ubwela, miogo. Mtu anauza miogo tu anaweka ubaya ubwela. Sasa ina maana si kuweka bango la ubaya ubwela tuna nani? Mtu anauza nje uko miwa, lakini kispika chake ubaya ubwela ipo. Sasa ubaya ubwela ni jambo kubwa, lazima iwekwe. Tunaonyesha kwamba mwaka huu ubaya ubwela utafanyika.
Pengine
Wewe ukiweka mguu, sisi tunaweka mchi. Yaani utakachokifanya wewe chote. Na sasa hivi ukizingatia yale maduka yote tutatoka. Umeona? Nitamwambia Sunderland hayo waliobakia hapa. Unaona wapo hapa. Si unawaona? Wale ambao wote waliokuwa maduka hawaondoe kwenye bango. Wote hawaweke watu wapya kabisa. Wale wote waondoke. Sijui mmenielewa nikisema hivyo? Kuna mabango hayo juu huko. Kwa hiyo wale ambao waliokuwa wanafanya Simba isishinde, basi wote kujumuisha. Kwa hiyo sasa hivi tunapokwenda ni kwenye ubaya ubwela. Wewe ukifanya mabaya na sisi tunafanya mabaya. Mpaka kieleweke, tunarudisha heshima yetu ya Simba kuchukua vikombe sasa mfululizo. Ndio maana umeona tumefanya usajili mzuri kabisa. Jitu la mtumba, jitu nguli kabisa. Umeona Steven Mukwala kaenda kambani juzi. Si mmeona kaenda kambani. Lakini Joshua Mutale naye kaenda kambani.
Lakini unakaa na wachezaji kina Chasambi nao wameenda kambani. Pale ni jinsi gani kwamba tulikuwa na tatizo la kuto kufunga. Tunatengeneza nafasi karibuni 15, tunapata nafasi mbili au tunapata nafasi moja. Ile ilikuwa unakaa unafikiria kwa nini, kwa nini, lakini tukaja kujua kwa nini. Sasa huyu kocha ametengeneza mfumo kila mchezaji awe anafunga. Kila yeyote atakayopata nafasi anafunga. Lakini mengine ndo tunaangalia ndo yale tuliokuwa tunafanyiwa ya ubwala ubela, sasa tunafanya sisi. Mtu anaweza kupata nafasi kumbe anajikosesha makusudi, kumbe ni tapeli.
Muda huo Haji Manara ameahidi baada ya kurejea kwamba mkichukua chini ya 4 yeye atagawa milioni milioni.
Yani wewe ukiwa unamsikiliza huyo Haji Manara utakuwa unapotea. Haji Manara hatutakiwi hata kumzungumzia. Haji Manara alisema akienda Ngogwe awe maiti, au sio nyinyi? Hamjui nyinyi? Afe, apewe hela zote za dunia, lakini hawezi kwenda utopolo. Si ndio huyo Haji Manara? Sasa unasikiliza ahadi ya Haji Manara bwana, unatakiwa kusikiliza mtu kichwani pako vizuri. Wewe unamsikiliza mtu kichwani hapako vizuri, dunduka, usifanye hayo. Hilo swali la Haji Manara mimi silitaki. Twendeni maswali mengine.
Mzaramo wa Simba, Simba Day mnakwenda kucheza na APR, lakini inaonekana kama mnaenda kucheza na timu ambayo level yake ndogo sana.
Level yake si ndio kamgalaguza Ngogwe kule.
Ndogo.
Sasa wewe ulitaka tukae tumwite mtu wa babi tuje kupambana kweli kweli. Kiukweli APR kwetu sisi tunasemaga tu msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana.
Ukiwa na maana gani?
Kumchungulia unamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako uwezi. Kwa hiyo tumemwita APR kama mazoezi tuje kumchungulia, tukishamaliza tunaendelea kwingine. Kwa hiyo tunachohitaji sasa msimu huu ni kurudisha heshima yetu bwana. Tupate ile mlungu chibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai. Mungu anageuka, wa juu sasa aje chini na wa chini aende juu. Ndio muda huu Simba inayotakiwa ifanye mambo hayo.
Mzaramo.
Mzaramo, miongoni mwa vitu ambavyo vimewavutia sana wanasimba na kupewa ile tuzo ya AFL ni hamasa ambazo za wanasimba ambazo wanazo hususan kabisa katika Simba Day. Unadhani ya kwamba pengine hamasa hizi ambazo Simba wanazifanya inaweza ikaleta chachu katika michuano ya kimataifa?
Sana sana sana. Unajua labda nikwambie ni kitu kimoja. Kwanza nimshukuru Shaffih Dauda. Shaffih Dauda wakati Simba anaanza kuingia kwenye michuano ya kimataifa ile ambayo Shaffih Dauda alikuwa anapita vijiweni na kusema Simba underdog. Hamuoni akiendea kokote, lakini Simba aka qualify wakati ule, ka unakumbuka mwisho tukaenda tukachukua tano, tukachukua tano Misri, tukachukua tano kule, tukaja hapa mechi ya mwisho tunamaliza na AS Vita, sisi tuna qualify, AS Vita anabaki. Si mnakumbuka wakati ule? Sasa wakati ule, wakati ile yeye nayo ile kutusemea vile tu kaleta chachu ya mashabiki kujitokeza kwa wingi, viongozi kufanya kila hali na wachezaji kupambana kujitoa kwenye ile, lakini wengine walimchukia na mmoja wapo alomchukia huyo ulomtaja wewe, lakini yule hakufanya kitu kibaya, kafanya kaleta chachu na akaendelea tena msimu mwingine pia tukacheza robo finali. Pengine asingesema, wasingeweza viongozi kuamka na mashabiki kuamka kuisupport timu yetu, tusingefika huko. Kwa hiyo nimshukuru sana Shaffih Dauda, alifanya jambo la maana. Nyie naamini mliona ile kitu, na ile kitu iliwekea watu kuweka kinyongo, huyu Shaffih Dauda vipi vipi vipi, lakini alituongezea chachu. Sasa kwa hiyo ina maana tokea tulipofikia hivyo, hamasa yetu na nini, tushajiona kwamba na sisi tunaweza, kwa sababu Mo Dewji aliingia kwenye uwekezaji akitaka tukashindane na miamba kina Zamalek, Al Ahly, Wydad, watu kama hao. Sasa ndo tunakwenda kushindana nao, ndio maana unaona tunakwenda kwenye robo finali, tunachomoka, tunakwenda tena hivyo, tunachomoka chupu chupu, chupu chupu nayo ipo. Mkitoka kwenye penati ni chupu chupu hiyo, si ndio? Lakini tunapokwenda sasa tunatakiwa tubadilike ili mradi tupite sasa, tuvuke pale, tufike tunapopata.